Namna gani tutaweza kuwasaidia wenzetu ili hali ya madarasa haya yatolewe taarifa kwa mkurugenzi na wananchi wenye mapenzi mema na serikali za vijiji waone wanawezaje kuyasaidia yale wanayoweza kuyasaidia.
Sawa.
Hilo ndio tunaloendelea nalo sasa hivi.
Sawa.
Na tunaye mkuu wa kituo hapa anatushauri mambo mengi, na mimi kama kaimu afisa tarafa na watendaji wangu wa kata na kijiji tupo na tunahakikisha usalama wa haya madarasa na taarifa zinatolewa kwa vyombo vingine kama kwa mkurugenzi.
Sawa. Asante sana, mimi nikushukuru.
Tulipofika na kuezua nyumba, watoto wameumia, wengine wamepelekwa hospitali wameshonwa, vyakula vimeharibiwa, mifugo. Kwa mpaka sasa hivi watu hawana sehemu ya kulala, ya kujihifadhi.
Sawa sawa.
Umeona?
Sawa. Na kwa upande wa serikali?
Upande wa serikali kusema kweli, na hivi leo ni siku yenyewe ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo nataka tu tuwasiliane ili Jumatatu kamati ya maafa ikae. Baada ya kukaa tusipeleke taarifa ya halmashauri pamoja kwa mkuu wa wilaya ili nao waangalie jinsi gani ya kuwasaidia wahanga hao, maana hii ni tatizo, ni tatizo kubwa sana.
Sawa sawa.